Chetu tumekificha, kinafanya mazoezi chini ya handaki ili watu, yeah.
Na ndio maana picha hazionekani.
Huwezi kuona picha wala huwezi kuona popote wachezaji wetu hivi sasa. Tumewaficha chini ya mahandaki, wanafanya mazoezi huko ili kuwatengenezea hamu wana Simba waje kuwaona siku ya Simba Day.
Mahandaki ya wapi hayo tena semaje?
Eh?
Mahandaki ya wapi?
Tuna mahandaki nchini hapa, yana uwanja, yana swimming pool, yana hoteli chini kwa chini huko kuna vyakula watu wanakula, yani wanaishi huko wasionekane, sababu leo hii tumekuona wewe mtaani alafu kesho tunakwenda kukutambulisha, unapata raha gani? Kwamba huyu tulimuona jana, Abdul tulimuona jana nani wapi sijui Magomeni anakunywa juisi, alafu leo ndo tunakutambulisha pale, ina raha gani? Kwa hiyo tangu amerejea kutoka Misri tumewachimbia, tumewaweka kwenye chini ya ulinzi mkali ili kuwatengenezea hamu wana Simba. Kwa mara ya kwanza unatamka jina pale la Jonathan Sowah, wanamuona akiwa mgeni katika macho yao. Unataja pale jina la Neo Maema, wanamuona ni mgeni katika macho yao kwa mara ya kwanza. Unamtambulisha pale The Rock, wanamuona kwa mara ya kwanza. Unajua ile excitement yake unaipata kwenye nafsi, eh? Kabuga, unaijua hiyo? Eh? Esther, unaijua hiyo? Unajua hiyo raha unaipata hiyo? Ndio maana una feel, eh? Ndio maana tumewaficha wale watu ili wasionekane. Tarehe 10 ya mwezi wa 9, Mwenyezi Mungu akipenda tutawaona wote. Lakini maandalizi ambayo yanafanyika ni makubwa sana. Pamoja ni kwamba ni mechi ya tamasha, ni mechi ya bonanza, lakini lengo kuu ni kuwapa watu burudani, kwa sababu kwenye Simba Day watu wanaingia wana furaha, wanamzuka, wana enjoy, wanagonga maburudani pale, wanamsikia Mbosso, wanamuona Chino Wanaman, wana enjoy. Alafu sasa inakuja burudani kuu ambayo ni mechi. Pale kwenye mechi wanatakiwa na wenyewe vile vile waondoke pale wameenjoy, yani tukawafanye vibaya Gor Mahia kwenye tamasha letu ili watu wafurahie. Lakini